Gumu sana, una pande mbili. Kwa anayepokea kunakuwa kuna ugumu na kwa yule anayeutoa kutoka moyo. Hivi kwa nini inakuwaga hivi?
Kweli duniani ina mambo matatu kweli. Na kweli ni jambo ambalo watu wamekubaliana.
Ndio.
Kweli na mambo haya matatu, ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, ukisema kweli lazima unamwambia kweli akasirike. Asipokasirika hiyo sio kweli na hawezi kupona. Na watu wengi wanaogopa kusema kweli kwa sababu anaambiwa kweli anakasirika huyo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaamua kuacha, wanaogopa kukasirika kwake. Jambo la pili, kweli huwa haiungui. Mtamchoma moto aliosema kweli, kweli inabaki. Jambo la tatu, wewe uliambiwa ukweli uende pembeni useme nilikasirika pale, lakini alichosema ni ukweli. Ndio utapona. Mara nyingi ugombani na yule ambaye amesema, unagombana na ile sauti ya kweli.
Ile ndio.
Ile ndio nasema nawe, unapingana naye kama sio kweli ndio unagombana naye.
Ndio.
Sio aliyesema huyo. Kwa hiyo mambo matatu. Kwanza, kweli lazima ukasirike. Usipokasirika sio kweli. Na mtu haponi. Na watu wanaogopa.
Yeah.
Jambo la pili, kweli haiungui. Utamchoma moto yule aliyesema kweli, kweli itabaki. Jambo la tatu, uende pembeni ukaikubali kweli. Utapona kwamba alichosema ni kweli. Lakini mbele za watu nilikasirika, lakini huku ni kweli. Utapona wala utagombana. Lakini watu wanaokataa ukweli kwa sababu tumezoea vitu sio halisi. Hata ukiwaambia watu nichagueni, mkishanichagua kwenye uongozi na nijenge nyumba yangu kwanza. Hawakuchagui ujue.
Ndio.
Hawakuchagui kusema kweli.
Mm.
Hivi mnavyoniona hapa mimi nahitaji uongozi.
Ndio.
Sina nyumba ujue. Na chumba kimoja tu nimepanga, lakini sifa zote ninazo.
Ndio.
Mkinichagua hela ya kwanza nitakayopewa, najenga nyumba yangu kwanza.
Kwangu.
Uchaguliwi. Waambie tu mimi hapa mkinichagua nawaletea maziwa kwenye mabomba. Wanashangilia ujue. Kwa kulala huna unajua.
Mhm.
Nitawapatia maziwa, maziwa yatatoka kwenye mabomba. Nyinyi wote nitawanunulia ndege za kwenda sokoni. Watakushangilia ujue. Lakini wanajua anaongopa. Dunia inapenda uongo. Na wakati mwingine mtu anaweza kutengeneza story ya uongo huwezi kuamini ujue. Yaani wewe hakufahamu lakini ataitengeneza kwa watu huwezi amini.
Unashtuka ni mimi.
Yaani kuhusu mimi mtu anaweza akatengeneza story yangu huwezi amini, lakini ya uongo. Na watu wanasikiliza. Story yoyote njema, nikikusimulia mambo mema wewe watu hawasikilizi. Kwa maana kusifu sasa umefanikiwa, maisha yako mazuri, watu na bwana unakuwa unaonekana chawa huyu.
Ndio.
Mkimsemea mtu mambo mema na unaweza ukaitwa jina chawa, wewe chawa wake nini?
Ndio.
Umsemee mabaya, watu wanamali hiyo story wanaisubiri kesho waisikilize tena. Unitengenezee mambo mabaya ya uongo. Uongo umebeba nafasi kwa sababu Ibilisi ni baba wa uongo. Aliongopa tangu mwanzo bustani Eden. Eti Mungu ndivyo alivyosema, anatia shaka juu ya maneno ya Mungu. Eti Bwana Mungu alisema mle miti yote ya bustani ya katikati usile. Kwa hiyo watu wengi wanapenda, anaweza kusimulia jambo ukashangaa. Anasimulia wachezaji wa nje wala timu yenyewe haijui. Anasimulia viongozi na maisha yao. Atanisimulia mimi kama vile tulisoma pamoja wewe. Tena anasema tulisoma darasa moja wewe. Na undugu naye yule. Wapi? Kwa hiyo watu na nini sababu kubwa? Watu wamekosa kazi.
Ndio.
Ubongo usiokuwa na kazi, shetani anaupa kazi. Wewe hapa una kazi zako na wewe unatoka huko unatembea, utapata wapi muda uongo? Hapa unatafuta nini? Habari kila wakati.
Ndio.
Akili yako hailishi uchafu, akili yako sio dustbin. Kuna watu akili zao dustbin zinalishwa uchafu kila wakati na zinapokea uchafu, uongo. Kwa hiyo uongo ndio asili ya mwanadamu, ndio baba wa uongo, ndio chanzo cha anguko bustani Eden. Ukiona uongo umekuwa mkubwa sana, unajua hilo ni anguko kwa taifa, anguko kwa familia, anguko kwa jamii, ni anguko kubwa. Sababu uliofanya watu waanguke mara ya kwanza bustani Eden, uongo umeletwa tofauti na Mungu alivyosema. Kwenye ndoa mkiwa na uongo, ndoa imekufa. Hamwambiani kweli, uongo uongo mwingi. Kwenye uchumba ukichumbia uongo mwingi, ndoa hiyo haidumu. Mimi nilimwambia mke wangu, mimi ndo bilionea wa familia. Kijumba cha udongo lakini najiita bilionea. Kwa hiyo mwanamke wangu ajue kabisa mimi ndio bilionea wa familia na mshahara wangu hapa. Umetaka njoo tuoane, hutaki basi. Lakini kuna mtu anakodisha Prado la watu akajionyeshe kwa watu. Kuna mtu anajiita mimi tajiri fulani shemeji yangu. Uongo, hiyo ndoa inakufa hiyo. Kitu chochote kinachoanza na uongo hakistawi. Lakini jamii, dunia inapenda uongo. Wenzetu wanaosimama kwenye kweli, maisha yao yamenyoka. Nenda huko nje, hakuna uongo uongo. Ukikosea umekosea. Umeendesha gari vibaya, sheria ipo. Waliposimama kwenye kweli, maisha yamenyoka. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake sala moja ya mwisho kabla kwenda msalabani, katika Yohana 17:17 anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ile kwenye Yohana Sura ya 8 mstari wa 31. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwenye Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ni neno tu. Nje ya watu wengine, sisi wahubiri wengi wengine waongo waongo, ujue neno peke yake ndiyo kweli, logos. Yaani kule nikikwama nirudi kwenye neno.
Ndio.
Nje ya neno uongo ni mwingi. Naweza kukaa hapa nikasema Bwana amenionyesha una mfupa tumboni. Uko wapi? Bwana ameonyesha kuna msumari, utoe basi. Yaani uongo ni mwingi. Kwa nini? Baba wa uongo Ibilisi. Na kama hatuna Mungu, nafasi ya Ibilisi iko mioyoni mwetu. Uongo ni mwingi mno, na kusema ukweli ni wachache sana. Mtu mwingine anaweza kumuuliza hata mahali fulani wapi, hapajui, anakuambia pita hivi. Yaani kusema sipajui anaona aibu.
Ndio.
Anakuambia pita hapa, kata kona ya pili, anakuongopea ujue unapotea. Kwa nini hukuniambia sipajui? Hawezi. Ndoa nyingi, uchumba mwingi umejaa uongo. Mambo mengi tunafanya huduma za uongo mara nyingi. Ahadi nyingi za uongo. Hata makanisani watu wanaahidi vitu vikubwa mno. Wanaahidi kwa mfano kwenye ibada za mavuno, wanaahidi, wananunua ng'ombe kwa ahadi, wanaenda wanamla. Wanaongopa mpaka kwenye madhabahu je, ahadi kubwa, lakini hakuna hela wala nini. Mnawadai mpaka mnafuta madeni. Sisi tulikuwa kanisani, utafuta madeni, wamedanganya kwenye madhabahu. Kwa hiyo baba wa uongo ndio siri kubwa. Shetani ni baba wa uongo, na tukimfuata huko tunakuwa waongo mpaka tunajiongopea wenyewe. Unajifanya mimi bilionea bwana, mimi tajiri, senti tano una. Mimi bwana nimekuwa nimesoma. Kuna watu wajifanya wamesoma, wana vyeti mpaka vyeti feki, mimi najiongopea mwenyewe. Watoto ndio vyeti feki wanajiongopea wenyewe. Mimi profesa bwana. Yaani mtu anajiita mambo mengi anajiongopea mwenyewe ujue. Nafika mahali wa kuongopea umekosa, unajiongopea mwenyewe.
Jidanganye mwenyewe na nafsi yako.
Mwenyewe, mwenyewe. Maana ile roho ya kuongopa inasukuma. Kwa kumuongopea sasa hayupo. Unajidanganya mwenyewe. Mimi niko hivi bwana, mimi nimesoma bwana. Mimi dokta. Dokta. Hey, unamwangalia mtu anasema dokta amesoma wapi kafeli darasa 7. Lakini unasikia mimi dokta bwana. Mtu anaona lazima ajidanganye hata mwenyewe. Kwa hiyo kuna roho hiyo ya uongo. Na uongo watu lazima wakasirike. Wasipokasirika hawezi kupona. Lakini lazima hata kama walisema uongo wanamkasirika, wanamchoma moto, kweli itabaki aliyesema kweli. Na la tatu, tukubali kwamba pale tumekosea, tumeambiwa kweli.
Lakini kwa nini watu wanaosema ukweli duniani kama watu ambao wanachukiwa, hawapendi, yani tangu kihistoria mpaka sasa? Ila wale wanaosemaga uongo hata katika tu kusifia na kusifia hujapendeza, kusifia umependeza, hata wewe mwenyewe unajisikia fahari, unajisikia.